Bishaiin, yoyote yule mwenye kufanya mzaa kwa chochote kile, min dini rasul, katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min dini rasul, katika dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au thawabillah, au akafanya istihzai katika thawabu za Allah, au thawabillah, au akafanya istihzai katika thawabu za Allah, au iqabihi, au katika adhabu zake, au iqabihi, au akafanya istihzai katika adhabu zake, sema kafara, mtu huyu atakuwa amekufuru. Yoyote anafanya istihzai chochote katika dini yeye ya Mtume, yani dini alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Uislamu, ukafanya mzaa chochote kile, au ukafanya mzaa katika thawabu za Allah. Allah pengine ametaja malipo ya watu wenye kusoma au watu wenye ilmu au watu wataofanya matendo mema, wewe uko unafanya istihzaa au ukawa unafanya mzaha katika maadhabu zake Allah. Sema Allah na adhabu, kuna moto au kuna adhabu kaburini, wewe mtu akafanya istihzaa, hamna chochote, si malaika tu, mimi nadhani nikadhibiti tu hao, si wawili, Mungu na kile wawili tu, mimi naweza kabisa. Fana kama huo na maana motoni, haiwezekani kisema kundu wengi wengi naingia motoni sisi, wanatuwezaje walaika 19 sisi tunapiga roba mara moja. Wakafanya mtu mzaa kama vile yani, au nyinyi mkiingia peponi sisi tunaingia motoni, basi mkija na mahindi ya kuchoma huko msije kutomba moto wetu. Yani wakawa wanafanya watu mzaa kama mfano kama hivyo katika adhabu za Allah, basi huyo atakuwa ametoka kwenye Uislamu. Nasema dalilu kauluhu taala, dalili ya kauli yake Allah aliyosema, kul, waambie, abillahi wa rasuli, hivi Allah na mtume wake, abillahi wa ayati, hivi Allah na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, nyinyi ndio mnafanya istihzai hivi kuhusiana na Allah na kuhusiana na aya zake Qur'an na mtume wake. Nyinyi ndiyo mnafanya mzaha, mnafanya mzaha kuhusiana na vitu hivyo. Mala ta'tadhiru, hakuna nyudhuru. La ta'tadhiru, hakuna nyudhuru. Qad kafartum baada imanikum, hakika mmekufuru baada ya kuwa kwenu Waislamu. Qad kafartum baada imanikum, au hakika mmepinga baada ya imani yenu, kwa maana mmekufuru baada ya kuwa nyinyi Waislamu. Mko mkakufuru tena. Kwa hiyo Surati Tauba aya ya 65 hadi 66. Hicho ni sehemu ya kuzingatia watu ambao wanafanya mzaha katika sehemu hizo.